Oggi in Italia si celebra la giornata per l'approfondimento e lo sviluppo del dialogo tra cattolici ed ebrei.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kila mwaka ifikapo tarehe 17 Januari, Baraza la Maaskofu Katoliki Italia pamoja na Marabbi wa dini ya Kiyahudi nchini Italia wanaungana kwa pamoja ili kufanya majadiliano ya kidini kama sehemu ya makesha ya Juma la Kuombea Umoja wa Wakristo Duniani linaloanza kutimua vumbi tarehe 18 Januari na kuhitimishwa wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo mwalimu na mtume wa mataifa tarehe 25 Januari. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanahamasishwa kuhakikisha kwamba wanapyaisha maisha yao kwa kujikita katika uaminifu katika utekelezaji wa mapenzi ya Mungu katika maisha yao ya kila siku. Wanahimizwa kuendeleza majadiliano yanayojikita katika ukweli na uwazi, haki, amani, kwa kukazia na kumwilisha tunu msingi za maisha ya kiroho, kiutu na kimaadili. Lengo kuu la majadiliano ya kidini kwa waamini wa dini hizi mbili ni kuwawezesha kuwa kweli ni vyombo na mashuhuda wa imani inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha yao. Imani, amani na matumaini ni fadhila ambazo zinapata chanzo na utimilifu wake mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini binadamu amedhaminishwa tunu hizi ili kuzifanyia kazi katika maisha yake kwa kuchagua na kuambata mapenzi ya Mungu ili hatimaye aweze kusimama kidete kulinda na kudumisha mafao ya wengi. Majadiliano haya ya kidini ambayo kwa mwaka 2021 yameingia katika hatua yake ya 32 yanaonyesha kwamba kila hatua imekuwa ni sehemu ya mchakato wa kugundua mafanikio, matatizo na changamoto pamoja na fursa zinazopaswa kufanyiwa kazi kwa imani na matumaini. Maadhimisho ya mwaka 2021 yamejikita katika tafakari makini kuhusu kitabu cha Mhubiri au Koherethi anayepembua kuhusu maana na hatima ya maisha ya mwanadamu mintarafu maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanahamasishwa kujichotea hekima, amana na utajiri wa neno la Mungu sanjari na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazotolewa na madaktari pamoja na wafanyakazi katika sekta ya afya ili kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hata katika mateso na mahangaiko ya binadamu katika ulimwengu mamboleo, bado huruma na upendo wa Mungu unaendelea kujidhihirisha kama anavyosema mhubiri katika kitabu chake. Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumapili tarehe 17 Januari 2021 amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada hizi za majadiliano ya kidini kati ya Wayahudi na Wakristo. Ni matumaini yake kwamba majadiliano haya yataweza kuzaa matunda mengi ya ushirikiano na udugu wa kibinadamu. Hija ya pamoja katika majadiliano ya kidini ni muhimu sana kwa ajili ya mafao, ustawi na maendeleo ya waamini wa dini hizi mbili, ili kufahamiana, kuheshimiana na kwa pamoja kuweza kusimama kidete kulinda na kudumisha misingi ya haki, amani, upendo na maridhiano kati ya watu kama sehemu muhimu sana ya ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Huu ni mchakato wa ujenzi wa fadhila ya upendo wa kidogo kati ya watu, kwani Mungu ni asili na hitimisho la upendo. Tamko la mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kuhusu majadiliano na waamini wa dini mbalimbali duniani, Nostra Aetate, ni msingi wa mahusiano mema ambayo yameendelea kujengeka na kuimarika kama ndugu wa moja, kwa kutambua kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Urithi mkubwa ambao waamini wa dini mbalimbali wanaweza kuufanya katika maisha na utume wao ni kuhakikisha kwamba wanajenga na kudumisha misingi ya upendo kwa Mungu na jirani. Baba Mtakatifu anakiri kwamba kumekuwepo na mafanikio makubwa yanayofumbata amana na utajiri wa maisha ya kiroho, uelewa na udugu wa kibinadamu unaopania kujenga na kudumisha umoja na mshikamano kati ya watu wa mataifa. Majadiliano ya kidini ni nyenzo muhimu sana katika mapambano dhidi ya chuki na uhasama kwa Wayahudi, kwa kujikita katika mchakato wa kulinda na kudumisha misingi ya amani kwa kuheshimiana na kuthaminiana. Waamini wa dini mbalimbali wanao wajibu na dhamana ya kulinda uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, kukuza na kudumisha uhuru wa kuabudu na uhuru wa kidini, pamoja na kujikita katika mchakato wa kutunza mazingira, nyumba ya wote. Ikumbukwe kwamba Wayahudi na Wakristo wanao utajiri na amana ya maisha ya kiroho pamoja na mambo mengi mazuri wanayoweza kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya wengi. Kutoka studio za redio Vatikani ni mzee wa majadiliano ya kidini, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.